Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, nipo na Dulla Mbabe, bondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania, na vile vile ana kibarua chake kuelekea kule Muleba. Vile vile tutajua mengi kuhusiana na hii semina. Dulla, inakuaje?
Salama kabisa kama kawaida.
Shwari. Semina imekwendaje?
Semina iko vizuri na bado inaendelea. Yalotuingia ametuingia, hajatuingia hajatuingia. Ila ninachopenda kumshukuru sana sana Madam Maugo, kuna vitu amejaribu kuviuliza na kuviweka sawa, japokuwa unajua kuna watu wengine wanacheka, lakini muelewa, unaelewa anamaanisha nini. Na kwa sababu mada kama mada ilishai kuajiriwa serikalini, vitu kama hivi unaweza ukachukulia zaidi ya asilimia, katika 100% unaweza ukaweka 2% mabondia hawajai kutumia mambo haya, ambapo mmoja wapo ni mimi sijai kutumia mambo haya, sija huduma sijui sijui. Lakini mada alikuwa mwajiriwa wa serikali, alikuwa ni askari na anajua mambo ya bima, na ndio maana kuna vitu amejaribu kuhoji. Kuna wengine wamecheka kutoelewa, lakini kuna watu wengine tumekaa nao wanakwambia jamaa yenu anachohoji yuko sahihi. Kwa hiyo kuna kitu katutengenezea mada leo.
Na nimepata kuzungumza na katibu wa TPBRC Msajigwa. Amesema TPBRC pamoja na BMT imetumia gharama kubwa kuendesha hiki ambacho kinafanyika siku hii ya leo. Unadhani ili mradi waweze kupata mwendelezo wa kuwafanyia hiki kadri siku zinavyozidi kwenda, nyinyi mmejipangaje kile ambacho mmeambiwa siku hii ama mmefunzwa siku hii muweze kukitekeleza kwenye majukumu yenu kila siku?
Unajua elimu bado inatakiwa. Elimu bado inatakiwa. Unajua katika tasnia ambapo ilikuwa nyuma kimaendeleo kivovote ni boxing. Unaona leo kilichofanyika leo tumefuata, lakini watu kichwani haijaingia sana. Na mada kuna vitu amejaribu kuviweka pale, watu wengine wamembishia, kuna wengine wamemcheka, kuna wengine wamembishia, kuna wengine baada ya kufikiria tumeunga mkono. Kwa hiyo hiki kitu mimi naomba tu kamishna, hiki kitu naomba BMT, Baraza la Michezo, waendelee kutoa elimu, na ikiwezekana sio kwenye public tu kama hivi, watu wafuate watu kwenye majimu waendelee kuwapa somo. Na ndio maana naona hata serikali ya Jamhuri ya Muungano kuna nasari, kuna primary, kuna sekondari, kuna chuo. Kwa hiyo ni elimu. Ukisema ufundishe leo, kesho umeacha, ndio imeisha hiyo. Yaani sasa Dulla Mbabe leo nikiwa Uingereza naongea Kiingereza, lakini kesho nikiwa Mwananyamala naongea
Kizaramo.
Kizaramo. Kwa maana hili swala ni lugha kwamba mimi naomba tu BMT kama BMT wasichoke. Kama hivi unaona, wewe kamera yako zungusha, onesha ukweli. Kikao kiko ndani mlango ule, lakini watu wote wako nje, kunaona huko. Yaani kwamba elimu bado inatakiwa. Sidhani kama ingekuwa Bongo Movie au Bongo Flava wakiwa na kikao chao utawakuta watu wote wako sehemu husika. Lakini watu wa boxing, kwa sababu boxing si ni mchezo da, Mwenyezi Mungu atunusuru tu. Kikao kiko ndani, uko ndani kuna AC, wamepewa chai, chakula mchana kitakuwepo, ndani kuna AC, lakini mabondia wote, wadau wote wako nje. Sasa je, kikao ndani bado kinaendelea? Hata sijui hata natamani Dulla Mbabe bado niko nje. Kwa hiyo msichoke BMT, elimu bado inatakiwa. Au unaogopa jamani?
Shukrani Dulla. Swala la mwisho tungependa kujua, mpaka hivi sasa zimebaki siku kadhaa, tuna kama tarehe siku chache kuelekea tarehe 26, umejipangaje kwenye hili?
Maandalizi yako kwa upande wangu yako vizuri, naua. Naua. Inampiga kipigo kama ngoma adaku kakada kakada daku kula.
Nani huyo?
Mada Maugo.
Unasemaje?
Ninachotaka kusema kawaida ya Dulla Mbabe, kawaida yake kuongea sana. Hata game yake ya Ujerumani aliongea sana, ya Uingereza aliongea sana. Hatimaye alipigwa kama mbwa mwizi. Sasa ninachotaka kuambia Watanzania kwamba baki kaka.
Kwenye umri wewe kaka. Wewe kwenye umri wewe kaka, na kwenye ngumi wewe kaka, na kwenye nini?
Hata kwenye ngumi mimi kaka tu.
Kwenye uongozi wa kamili. Unajua tukiacha yote, unajua ni kiongozi bado, kwenye ndo mwenyekiti wa mabondia.
Makamu mwenyekiti wa mabondia Tanzania.
Makamu mwenyekiti wa mabondia. Na ndio mtetezi wetu sisi wenyeji wetu mmoja. Lakini hata kwenye ngumi na mdunda kaka kaka daku kula tarehe 26. Kwa nini uchezwe?
Na kitu ambacho nataka niwaambie, Dulla kwanza niombe msamaha kwa sababu anajua kwamba sasa hivi ile ngumi ya Ndukulusukucho ni ngumi mbaya sana. Hiyo ngumi inaweza kamuua. Piga ile ngumi inaitwa Burdogelich. Hiyo ngumi ni hatari kwa afya.
Budogi.
Ile Burdogelich hiyo ni ngumi hatari kwa afya.
Kijaluo.
Ya Kijaluo. Sasa nikirudi kwenye mada kuhusu semina ya leo. Semina ya leo imetufundisha, yani inatukumbushia sisi kama mabondia. Kuna wanasheria wamekuja hapa, kuna watu wa bima za afya na wametufundisha jinsi gani mabondia tunaweza tukawekeza pesa zetu kama bima ya NSSF. Bima ya NSSF wanasema kwamba ukiwekeza siku ukitaka kuchukua hela yako unaweza ukachukua. Lakini mimi nimepingana na bima ya NSSF kwa sababu mimi binafsi familia yangu bahati nzuri tunatibiwa Amana. Tuna bima ya NSSF. NSSF unachagua hospitali ambayo unatibiwa. Lakini ukipatwa na tatizo Mwanza au Dodoma lazima uje Amana ulipo nani. Hapo ndio swala kwa upande wa bondia sisi kwetu inakuwa ni ngumu kwa sababu ulipojiandikisha ndio unatakiwa utibiwe. Mimi bondia naenda kucheza Amana, naenda kucheza Bukoba, naenda kucheza Mwanza. Nimepigwa, nimevunjika taa, siwezi nikapata matibabu hospitali labda Bugando au huko Muleba, lazima uniletwe huko. Hapo ndio NSSF wanafanya vibaya. Kuna bima nyingine ambayo nimeelewa kwa sababu nimeelewa vizuri, wameongea vizuri, wanaita HIF kama sikosei. Ile afadhali wanasema kwamba ukiwa nao unaweza ukatibiwa popote pale. Ile nimependa. Lakini nikiongelea kwa kitu ambacho wamefanya leo BMT kutushirikisha mabondia, tumekaa pamoja na wametufundisha mambo mbalimbali. Bondia unapaswa uishi vipi, uwe na heshima hivi, na ndio maana unakuta mabondia leo tumekaa kwa furaha, hata mabima na hata mikataba ambayo tunapewa wametoa mwanasheria, labda uelewi lugha, kwa sababu ukae ukijua kwamba sio kwamba kila mmoja anajua Kiingereza, na mikataba yote yanayotoka nje yameandikwa kwa Kiingereza. Wametuambia kwamba ukiletewa mkataba lazima uende kwa mwanasheria. Mwanasheria ana uwezo wa kumhoji aliyekuletea mkataba. Na mabondia wetu, mabondia wa Tanzania 99% tunatoa mikataba feki kwa sababu tuna njaa. Ukiletewa mkataba, ndio maana unakuta umecheza kule, alafu unaweza kukuta ulienda naye anapewa labda dola 10,000, lakini huku umesainishwa dola 5,000. Kwa maana nashukuru sana BMT walichokifanya na commission ya ngumi sasa hivi wako vizuri, wamesababisha sasa hivi mabondia, hata sisi kama chama chetu cha mabondia 2% tunapata. Ndio maana unakuta kwamba leo hii bondia akipatwa na tatizo, tuna hapo hapo tunaenda kutoa hela kwenye account, tunamsaidia bondia haraka haraka. Lolote, hata kama anaumwa tunatoa nani 2,000, laki mbili, laki tatu, tunamsaidia mabondia. Hii chama sasa hivi iko vizuri, chama chetu cha mabondia.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, huyu ni Dulla Mbabe, yule ni Mada Maugo. Wote wamekutana hapa NSSF kwenye jengo hili ambapo semina
Ingawa Dula anaogopa.
Ah, niogope nani?
ya mabondia, semina ya watumishi ama wadau wa ngumi wote wanapata hapa elimu kuhusiana na mchezo huu wa boxing kwa kushirikiana na TPBRC na BMT. Wamesema mengi, kikubwa tu akiushukuru uongozi wa BMT na TPBRC kwa kuandaa semina hii, kwani inaenda kuwapa funzo, inaanza kuwapa elimu mabondia ambao kwa namna moja ama nyingine ni kundi la watu ambao liliachwa nyuma kwa kiasi fulani. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma kamera ni Asha Kabuga na hii ni Bongo Boxing Safari TV.